Niaje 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 mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, niko peke yangu hapa kidogo. Mwenzangu amepata dharura hapa na pale kidogo, ameenda kupumzika, lakini mambo ni moto, mambo ni fire, mambo yanazidi kuwa mazito kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi hapa bwana, tuko na Baba Levo pamoja na Karima Story. Baba Levo bwana anasema, Baba Levo anasema anahoji kwamba why Harmonize kwenye albamu yake yote, why Harmonize kwenye albamu yake yote hakuna msanii mkubwa aliyemweka pale. Harmonize kwenye albamu yake yote hakuna msanii mkubwa aliyemweka pale. Why? Mtangazaji akamjibu, maana hujamuona Sarkodie. Akacheka sana, akacheka sana. Tumsikilize hapa Baba Levo akizungumza.
Fanya collab na wasanii wakubwa. Nimeona cover ya Harmonize. Umeona kuna msanii mkubwa kwenye hiyo album?
Sarkodie.
Ah, Sarkodie.
Baba Levo ni mjinga sana. Baba Levo anachekaje?
Alionekana
Baba Levo mnafiki sana. Baba Levo anachekaje hivyo jamani?
hakubahatisha hata Marekani mmoja. Sarkodie. Ewa ndugu yangu, sasa vituko ndugu yangu.
Kwa Baba Levo Sarkodie anamchukuliaje kwa mfano? Anamchukuliaje kwa mfano?
Na wasanii wakubwa. Nimeona cover ya Harmonize. Umeona kuna msanii mkubwa kwenye hiyo album?
Sarkodie.
Ah, Sarkodie.
Bwana huyo ni Baba Levo, B Levo ba fundi manyumba. Bwana anasema kuna
Tuko ndugu yangu. Sasa hii haya ndio matatizo. Ndio maana
anasema hayo ni matatizo kwa sababu kuna wasanii wakubwa tu kuna wasanii wakubwa tu ambao wapo Marekani na nini. Kwa nini asiwachukue akawaweka kwenye albamu yake mpaka anakuja kumchukua Sarkodie? Kwa Sarkodie kwake Baba Levo ni msanii mdogo sana, msanii mdogo sana.
Sarkodie.
Sarkodie
Ila Baba Levo, Baba Levo shikamoo. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba anatamani kuishi na mwanaume, lakini wanaume wa siku hizi bwana hata hawapendi, kwamba hata uwapende vipi hawapendeki. Huyu anajiita Zoom Chesh. Kwa sababu kwamba cheko la kusisitiza kwamba hamna kitu kwenye album. Baba Levo mnafiki sana wewe. Kwamba hilo cheko tu mwenyewe cheko limeniacha hoi sana, cheko la Baba Levo.
Studio za Marekani na nini. Hakubahatisha hata Marekani
Baba Levo anasema
fanya collab na wasanii wakubwa. Nimeona cover ya Harmonize. Umeona kuna msanii mkubwa kwenye hiyo album?
Sarkodie.
Sarkodie.
Baba Levo hilo cheko ni hatari. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Akon ndo msanii mkubwa jamani. Kwa sababu kwamba hivyo jamaa ana kazi gani? Yeah? Kwamba hanaga kazi ya kufanya jamani. Kila siku ni kuzungumzia tu Konde Boy. Kila siku ni kumzungumzia Konde. Hana kazi ya kufanya. Hana kazi ya kufanya. Yeye ni chawa. Kazi yake ni chawa. Baba Levo ni chawa, Baba Levo ni msanii. Na sasa hivi anatamba na ngoma yake inaitwa Kanyaga Twende. Inaitwa Kanyaga Twende, ngoma fulani hivi ambayo ni ya mapiano, lakini ile ya mapiano mpaka beat alikuwa analiongezea mwenyewe, yani beat analiona alitoshi. Kanyaga Twende, ngoma inaitwa Kanyaga Twende. Tayari sana. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anatumia nguvu zake zote kutaka kumwangusha Harmonize. Lakini tu niseme kwamba hamtamuweza. Kwa sababu kwamba huyu mpumbavu cheko lake tu. Mimi hoi. Hapa mwingine akaja akasema kwamba Tanzania kwa sababu kwamba sasa na wewe album ndo nini? Huna maneno. Kwa sababu kwamba tena huyo Sarkodie kampata alivyokuja katika show ya Clouds.
La sivyo asingempata kabisa, manake albamu nzima ingekuwa jamani, watu wana maneno. Eti huyo Sarkodie mwenyewe amempata kipindi amekuja kwenye show ya Clouds, la sivyo asingempata. Kwa sasa kwamba we naye bwana, kila siku ni kumzungumzia Harmonize tu. Kuna sababu Harmonize anawachanganya sana vichwa, kwa sababu kwamba hicho kicheko cha mtu aliyebanwa na haja ndogo nini. Kwa sababu kwamba kwani Baba Levo alishamalizia alishamzalia Diamond. Kwa sababu kwamba bicho kubwa akili kisoda, Baba Levo nimekuzalau sana leo. Hao ni mashabiki wa Harmonize. Kwa sababu kwamba shame on him, he doesn't need them to make good music. Anasema he doesn't need them to make good music. He is already a big musician. So huyu hapa anasema kwamba aibu kwake Baba Levo. Harmonize tena hawahitaji wao ili kuweza kutengeneza mziki mzuri. Anasema yeye tayari ni big musician. Au sio? Kwa sababu kwamba kwani interview zake jamani lazima tu ataje watu. Anashindwa kujizungumzia mwenyewe, hanaga kazi zingine za kufanya. Kwa sababu kwamba Baba Levo mimi nakukubali sana. Harmonize sema tu anajikaza. Kwamba Baba Levo sema unamkubali sana Harmonize but unajikaza tu. Sometime waenda, sometime wenda si sio? Ya kwamba kusema Baba Levo anamkubali. Kwa sababu kwamba Baba Levo tunakupenda sana, tunakukubali sana brother. Kwa sababu kwamba utamwambia nini mtu enyewe inatumia bodaboda petroli imeingia kwa kichwa. Okay. Huyu hapa sasa kwamba atatuambia nini mtu huyu mwenyewe kazi yake panda bodaboda petroli iko kwa kichwa. Atatuambia nini tumkubalie? Wanasemaga petroli ni moja kati ya ni drug moja ya hatari. Dawa fulani hivi ya kulevya ile cocaine. Anali petroli. Petroli. Sasa petroli ukivuta ni zaidi ya bangi. Sasa sijuaga ni kweli, sijuaga tu ni maneno ya watu. Jamani, hebu kama kuna mtu anafahamu hilo anijuza hapo. Kwa sasa kwamba Baba Levo mimi nakukubali kinoma, mtu wa manyumba. Kwa sasa kwamba unacheka kama Ibra ise. Kwa sasa kwamba kama hujui Baba Levo karibu nyimbo zote za high school album yote ni za kipindi cha album iliyopita. So endelea kujidanganya kutufurahisha siku zijazo. Anasema kwamba kama hujui Baba Levo, karibia nyimbo zote za high school hiyo album ni za kipindi kile cha album iliyopita. So endelea kujidanganya tu na kutufurahisha siku. Okay, huyu hapa anasema kwamba nyimbo zote za high school ni za kwenye album ya Afro East. Sema tu ndo hivyo kuzitoa. Okay.